Mifugo imejaa mjini, na hiyo inasababisha kuharibu kwanza barabara.
Swali langu ni kuhusu maji. Hatupati maji Umeme. Leo sasa hivi tuna wiki karibu na nusu hatupati maji.
Kwa vile leo mkurugenzi umekuja ndio maji yametoka. Tuna wiki 2 maji hayajatoka. Halafu idara hiyo wanakuletea message kwamba ukalipe bili ya maji. Unakwenda kulipa nini wakati maji hayatoki?
Miezi 4 hatujapata maji. Nimewahi kufika mpaka kuonana mkurugenzi akanambia atakuja, hakuja.
Na nikuhakikishie mzee wangu, viongozi wetu wanafanya kazi sana au uliowataja. Mimi ni mjumbe wa bodi ya maji. Kwa hiyo kero yako ulikoifikisha hapa ni sahihi, na mimi nakwenda kupushi pia kama ambavyo uliwaambia madiwani na nini. Hebu na mimi niongeze kwenye hilo group, twende tukatafute changamoto ya hii mashine ikoje, alafu tutarudisha majibu ya kero yako.
Swali langu nilikuwa nataka niulize kwamba haya mabomba mliochimba Kondoa nzima ni mliweka kama fasheni au mliweka kama maonyesho? Tumeona mwaka wa tatu sijui wa nne, zaidi ya nne, hatuoni kinachoendelea.
Sisi tumelichukua hili la miradi iliyosimama, tutalifikisha hiyo barua waipate leo, lakini nitafika mimi ofisini kwao pia ili tuweze kupata majibu. Sawa mzee Mtete wangu? Sawa. Tuna Abubakari Kidunda. Abubakari Kidunda yeye amesema mifugo imejaa mjini na barabara zinaharibika, si ndio? Afisa mifugo yupo hapa, atupe majibu.
Mjini katika sheria zetu, kila anayefuga mfugo aina yoyote awe ana uwezo wa kuifuga ndani, iwe ni kuku, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe. Una banda ndani, unakwenda kukata majani, unawalisha hao ng'ombe wako ndani ya nyumba. Mfugo ukitoka nje na kuzurura, wenzetu wa idara ya mazingira pamoja na viongozi wetu wa mitaa na kata ndio wanachukua hatua ya faini ili mifugo hiyo isizurure. Lakini kwa ajili ya mahusiano, mkurugenzi wetu, maisha ya mtaani tunayafahamu. Kama hakuna mazao, wenyewe wanajua wanaishije, lakini wakati ule wa watu wamepanda mazao yao, kimahusiano, wale wenye mifugo yao wanaombwa, bwana, hebu zuia kuku wako, kuku tumepanda.
Mifugo walishapewa elimu kwamba natakiwa wafugie ndani mjini. Sasa hii ambaye anayesema inazurura hajanipa taarifa kwamba inazurura wapi na ni lini, ili mimi nipate kuichukulia hatua. Alafu vinginevyo, pamoja na malalamiko yake, basi nitawaita tena kuwapa elimu kwa mara ya pili, ili kama wameshajisahau wakumbushwe. Wakikumbushwa kwa maelekezo, ikishindikana faini zitaendelea.
Hii kero ikiibuka tena mimi nachukua hatua kwako. Yaani maanake kero ikiibuka leo inafanyiwa kazi. Kwa hiyo kama tuna kero ya uzuraji wa mifugo, maanake mtendaji ongeza nini ukali tu na kusimamia sheria.
Kero ya pili ni kuhusu hata wewe ulipita pale kwenye barabara pale karibu na duka la dawa pale kwa Performance. Ile barabara nimedai miaka 10. Ile barabara sio ya kwangu tu, watapita jamii, watapita hata wagonjwa wanashindwa kwenda kumchukua mgonjwa na gari pale. Shati upeleke barabarani kule.
Lakini nikuhakikishie nimelichukua na nitakuja kwa msaada wa mtendaji na wataalamu wangu wa ardhi tuone namna. Tumeanza kufungua viwanja vya Bicha kule ambako tulipima maeneo. Kwa wale wote walionunua viwanja kule Bicha saizi panapitika. Lakini tukifanikiwa fedha tutapima, tutakwenda na ndio faida ya mtu kuja kwenye kero. Sawa eh? Kwa sababu sina uwezo wa kufungua barabara zote kwa maana bajeti yetu ni ndogo, lakini tutafika pale tuone ni namna gani tunaweza kufanya. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia fedha tunaweza tukafungua.
Sasa sisi wazee tunatupwa, wanaandikwa watoto na watu wazima wana nguvu. Je, sisi wazee tutaenda wapi? Kwa nini watuandike mwanzo sasa hivi watutupa, watuache wapi? Tuna nguvu sasa hivi.
Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa TASAF, andiko la awali lilieleza kwamba kaya hizi zitakaa kwa muda wa miaka mitatu mitatu kwenye mradi, na kama tunavyojua miradi yote huwa ina mwanzo lakini pia ina Ina mwisho. Kwa mujibu wa TASAF, wale wa 2014 walipoingia ilikuwa ni kwamba wakae ndani ya miaka 3 waweze kuondolewa, lakini kupisha wengine waweze kuandikwa na kuhudumiwa na mradi kama kawaida. Sasa bahati nzuri tunaweza tukasema sasa iko kitu hakikufanyika mpaka mwaka 2023. Kwa maana hiyo watu walioingia TASAF au kaya zilizoingizwa kwenye TASAF kwa mwaka 2014 mpaka 2023 takriban miaka 9 haikuweza kufanyiwa uhakiki wowote kwamba hali zao sasa zimeimarika au zimeboreka kwa kiwango gani, ili sasa waweze kupisha watu wengine na wengine waweze kuandikwa.
Kwa hiyo ningekuwa na shauri uchukue platform ya kuwatafuta walioondolewa. Mimi kama mkurugenzi nitakuwezesha malipo na gari kwa ajili ya kuzunguka kama mnavyozunguka kuwasainisha wale, uzunguke kuwaelimisha wananchi walio, unasema kuhitimu. Kuhitimu. Mimi nikuhakikishie utaibua vitu vingi, lakini pia utaweza kwenda kushauri. Hebu kama ushauri wangu huo umeupokea, kwa sababu nakuhakikishia sijawahi kuita kero yoyote ya wananchi isiibuke hii. Na watu hapa wanahisi wameondolewa, si ndio? Kumbe kuna swala la kuhitimu.